Hakuna mtego mkubwa, hakuna mtego mkubwa kama kuwa kiongozi kijana. Unakuwa kijana, jamii inakuamini, unakuwa diwani, unakuwa mbunge. Unakuwa kijana, mamlaka zinakuamini, unakuwa katibu tawala wa wilaya, unakuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, unakuwa mkuu wa wilaya, unakuwa kiongozi yoyote katika umri wako wa ujana. Huo ni mtego mkubwa sana, kwa sababu ukishakuwa kiongozi kijana, maana yake una njia mbili. Una njia ngapi? Mbili. Aidha uwe daraja kwa vijana wenzako wengi nyuma, au uwe kizuizi kwa vijana wenzako wengi nyuma. Kwenye lugha ya kiroho tunasema aidha uwe laana au uwe baraka kwa vijana wenzako. Kwa sababu ukiwa kiongozi kijana, watu wamekuamini kiongozi kijana au mamlaka zimekuteua kiongozi kijana, matendo yako unayoyatenda kwenye uongozi wako unawakilisha kundi kubwa la vijana. Ukifanya vizuri, unafungua milango kwa vijana wengi mamilioni huku nyuma, vijana wengi maelfu na makumi ambao si ajabu wana uwezo mkubwa zaidi yako. Ukifanya vizuri, unafungua milango kwa vijana wengine kuaminika, vijana wengine pia kuja kuwa viongozi. Ukifanya vibaya, unakuwa kizuizi. Ukiwa kiongozi kijana ukaanza kupandisha mabega juu, wewe ndio wewe, wewe ndio mjuvi wa mambo, husikilizi watu, unaminya haki za watu kwa ujana wako, maana yake unaminya na unakuwa kizuizi cha vijana wengine wengi huko nyuma kuaminika. Mwisho wa siku sasa jamii itasema kwamba hakuna maana ya vijana kuwa viongozi. Wakitolea mfano wewe kwamba alikuwa kiongozi kijana mara fulani, alikuwa ni kiongozi wa hovyo, alikuwa anatumia mamlaka yake vibaya, alikuwa asikilize watu, yeye ndio mjuaji, yeye ndio msomi kuliko wengine. Hatutaki vijana wawe viongozi. Kwa hiyo tunapokuwa viongozi vijana sisi humu ndani, ni lazima tujue kwamba tuna deni kubwa la kuwatumikia watu kwa unyenyekevu, ili kusudi tuwe daraja kwa vijana wengine wengi waweze kuaminika na mamlaka, au pia waweze kuaminika na watu ambao wanawapigia kura. Tukiharibu huku tumeweka kizuizi, hakuna kijana ataaminika hapa kutokea wewe na vijana wengine wengi huko nyuma. Itachukua muda mrefu na vijana waanze kuaminika. Kwa hiyo mimi huwa nasema kabisa, inawezekana ukatenda kwa bahati mbaya kwa kuteleza, lakini ukigundua umeteleza, rudi nyuma, tubu kwa Mungu wako, songa mbele. Naongea hivi kwa msisitizo kwa sababu mimi ninapozungumza na ninyi nazungumza na wasomi wenzangu, nazungumza na viongozi wenzangu humu ndani. Kwa sababu mimi siwatazami kama wanafunzi wa chuo kikuu, nawatazama kama ni wasomi, na watazama kama viongozi wa leo na viongozi wa kesho. Nilipoambiwa nije nizungumze na wanafunzi wa chuo kikuu Mzumbe, nikasema siendi kuzungumza na wanafunzi, na kwenda kuzungumza na viongozi wa leo na viongozi wa kesho. Kwa lazima niseme haya mambo kusudi sote tuwe na kauli moja. Ukishakuwa kiongozi kwenye umri wako wa ujana, ujue kwamba huo ni mtego mkubwa. Aidha uwe kizuizi au uwe daraja kwa vijana wengine waweze kupita kupitia wewe. Mimi nimechagua, labda iwe tu bahati mbaya, nimechagua niwe daraja. Nataka nifanye kazi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ananiongoza. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza, jamani, tutendeni haki kwa watu. Kuna migogoro hii midogo midogo inasababishwa tu na sisi kutokuwajibika.